Hapana, mwaka jana competition ilikuwa ni kubwa, warembo tulikuwa ni wengi na wote wana vigezo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wangu nilikuwa ni Miss Mazingira.
Ah, uligeuka kuwa Miss Mazingira.
Ndio.
Kwamba wewe mambo ya uchafu uchafu tukabidhi sana kidogo tu apishishe katika upande wa mazingira.
Ndio.
Nini cha kipekee ambacho ulikirekebisha ambacho sasa hivi umeamua umegeuka kuwa mshindi?
Nilijaribu kuwa mbunifu zaidi, kuwa na utofauti, na kingine niliongeza confidence.
Hicho ndio moja kati ya vitu ambavyo kwa unazingatia zaidi.
Ndio.
Na ukiangalia kuna warembo wanakuja wapya kila siku, kuna watu wanakuja wamependeza kila siku, lakini inawezekana mwaka jana wakati wewe unashiriki kuna vitu ambavyo labda hukuvizingatia nje ya hivyo ambavyo umeweza kuvitaja. Unafikiri kwenye hatua ya ushindi wale ambao ulikuwa unashindana nao, wapi ambako uliwapiga bao?
Mwishoni pale kwenye finali, kwenye zile catwalk. Kwenye catwalk.
Yeah.
Hapo ndo nilipo.
Hapo ndo ambapo uliwanyosha.
Tulikuwa tofauti kidogo.
Yeah. Nataka kujua ndoto kwa sababu ulisema ulikuwa ni model, unafanya modeling na umeshiriki umisi, umeshinda kama kwa Miss CBE. Ndoto ni zipi yani?
Mimi ndoto zangu ni kuendelea na masuala ya urembo. Kwa hiyo nitafanya missing na nitaendelea na modeling.
Dodoma TV tunasema asante.